Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu maswali na majibu yanayohusiana na ndoa. Swali letu la leo, muulizaji anauliza kwa kusema, nimemwacha mke wangu talaka moja, ikisha nikamrejea kwa ndoa mpya, na baada ya muda ikatokezea kutoelewana na nikawaandikia ndugu zake kuwa dada yenu nimemwacha. Je, inafaa baada ya hapo kumrejea? Aljawabu aldhahir, yani kidhahir inavyoonyesha ni kwamba umemwacha mke wako mwanzo, yani mwanzo ulipomwacha umemwacha talaka moja, ikisha ukamrejea kwa ndoa mpya hiyo ambayo wewe umemuoa, na baada yake ukamwacha tena talaka nyingine, yani talaka ya pili. Kwa hivyo ikiwa bado yuko katika idda yake, basi hakuna chochote juu yako ukitaka kumrejea, manake inafaa, hakuna kizuizi kumrejea ikiwa yuko katika idda bado. Lakini ushuhudishe mashahidi wawili. Yoyote anayetaka kumrejea mke wake ambaye kwa yuko katika idda ya talaka ya kwanza au talaka ya pili, basi anatakikana ashuhudishe mashahidi wawili kwamba amemrejea mke wake na kwa mahari yake na kwa talaka zilizobakia. Kama ni moja, amemwacha talaka moja ya kwanza, basi imebakia talaka mbili, na kama amemwacha talaka mbili, imebakia talaka moja, na baada ya hapo akimwacha tena anakuwa hana haki tena kwa mwanamke huyo. Kwa hivyo yoyote anayemwacha mke wake na akataka kumrejea akiwa yuko katika idda, anatakikana ashuhudishe mashahidi wawili kwamba amemrejea mke wake na kwa mahari yake yalobakia na kwa talaka zilizobakia, na mashahidi wawili hao wamfikishie habari mke huyo tayari kabla hajakutana na mumewe au kabla mwanamume hajakutana na mke wake, ajue kwamba tayari amesharejewa. Ama baada ya eda, yani baada ya kumalizika kwa eda, hata kama ni talaka ya kwanza au ya pili, eda ikishamalizika, basi hana haki tena ya kumrejea. Ile muda aliopewa na fursa aliopewa ya kumrejea umeshakwisha. Kwa hivyo akimtaka, basi ni lazima amuoe ndoa mpya, pamoja na yote yanayolazimu katika ndoa, miongoni mwa mahari, ridha yake, idhini ya walii, pamoja na mashahidi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.